Eh bwana, nyinyi mmeiba mjaiba?
Si tumeiba na tumemkwapua kabisa sisi.
Kwa mimi siwezi nikakubali.
Si tumemkwapua, hawaamini basi wakae hivyo hivyo na kutoa kuamini kwao. Kwanza yule alipigiwa simu, picha linaanza na Ibenge. Ibenge ndo aliongea ukweli, kama huko hamna jambo baba nenda Simba.
Wewe nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Wewe ulimsikia mtu gani wa Yanga anakuambia nani kutoka klabuni anakuambia kwamba sisi tunamtaka nani?
Fabrice Ngoma. Au sio? Viongozi wenu na ili waliliongea mpaka kwenye media na walikuwa wanamhitaji, na hizo tetesi zilitembea mitandaoni sana.
Nani? Jina.
So mara moja, so mara mbili.
Nataka jina.
Unataka jina? Unataka jina?
La kiongozi.
Wa kwanza msemaji wako Ally Kamwe. Shaposti sana hiyo.
Huyo alisema kwa sababu umeona bwana.
Kwa sababu
Fabrice Ngoma ni mchezaji. Umeona bwana? Ndio maana narudia ile swali langu la kwanza.
Namba 6 alikuwa Ngoma kumbe.
Sisi na mchezaji mzuri ni kawaida kwa klabu kubwa, umeona? Kwa hiyo yule alikuwa anahusishwa, sio kwamba tayari kama na chama anavyoniambia alikuwa anahusishwa.
Kwa jezi namba 6 ilikuwa ya nani ile?
Jezi namba 6 ilikuwa haijajulikana ni ya nani. Huwezi ukaniambia ni ilikuwa ya Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma baba, Fabrice Ngoma. Huyu hana lolote. Huyu hana lolote na hana chochote cha kuongea. Ile jezi namba 6 ilikuwa ya Fabrice Ngoma.
Swali moja.
Yule Skudu amemlazimisha. Skudu Makudubela, mama mimi nataka bwana, wamemlazimisha.
Sikiliza.
Kwa heshima ya nani? Ya injinia ndo kaivaa namba 6 mgongoni.
Fabrice Ngoma, jezi namba 6 ilikuwa inahusishwa na nani?
Ndio mimi nakusikiliza mwenye timu yako, tuambie.
Wewe hapo paka unaniambia kelele hiyo kwamba Fabrice Ngoma alikuwa jezi namba 6.
Namba 6 alikuwa
Alikuwa anahusishwa nani mwanzo kabla ya Fabrice Ngoma?
Fabrice Ngoma huyo huyo. Baada ya kutoka Faisali pale namba 6 anavaa nani?
Kabla ya kutoka Faisali?
Baada ya kutoka Faisali namba 6 alikuwa anavaa nani na alikuwa anataka kuimiliki nani? Ni nani ambaye anaweza akafunga goli wakati mashabiki na wachezaji wameingia ndani vyumbani kwenda kubadilisha nguo afu akaingia ndani alivyokasema msemaji wako, lakini na mnukuu alisemaje? Kuna mtu tunataka tumsajili namba 6 anafunga goli hata kama timu iko mapumziko na watu wako kwenye mapumziko, au sio? Anaweza kufunga goli na nyinyi mkarudi hapa mkakuta tayari kashaeka kamba. Kama sio Fabrice Ngoma ni nani?
Kwa hiyo ndo anaweza yani.
Kumbe kuna nani mwenye uwezo kama huo?
Skudu umemlazimisha namba 6 eh?
Skudu ndo namba 6. Utaniambiaje nimemlazimisha?
Jezi.
Skudu amemlazimisha.
Ile jezi sawa.
Mngepata Mkude tu.
Ile nafasi anayocheza sio ile, hatujakataa.
Sasa mtu wa mbele anavaa vipi namba 6 mtu wa mbele?
Utamlazimisha mtu vipi? Wakati ile kapewa tumemlazimisha vipi?
Umemlazimisha jezi kaka.
Tumemlazimisha vipi?
Mmeferi kwa msimu, mmeferi.
Wewe unaniambia nimemlazimisha.
Mmeferi kaka.
Kuelekea namba 6.
Umeelewa?
Watampa mpaka Diala.
Kwani si Mkude yupo pale, si mumpe namba 6 fresh.
Ile jezi namba 6 alikuwa anaivaa mtu mkubwa, umeona bwana? Fei.
Na alitakiwa kupewa Ngoma.
Kafanya makubwa pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia Skudu Mkubwa.
Makubwa Simba?
Ndio maana akapewa jezi namba
Skudu sio mtu mkubwa.
Na washauri.
Ndio maana akapewa jezi namba 6.
Mheshimiwa, na washauri kama namba 6 wana mvaaji.
Utaniambiaje sio mtu mkubwa?
Waistafishe tu.
Wastafishe namba 6.
Wewe nikuuliza kitu kimoja.
Unaona huyu?
Jezi namba 20 ambayo ulisema utaistaifisha, kwa nini umemfananisha?
Sasa ngoja kwanza. Wewe si mwananchi? Wewe si mwananchi? Wewe si mwananchi? Wewe ndo mwenye nchi eh?
Mimi ndo mwenye nchi na Majaliwa kashaongea.
Shida. Eh bwana, mpe mkono mwanao wewe. Eh bwana, hapa ni mwananchi na mwananchi. Mwananchi na mwananchi.
Nasisitiza tena, mimi ni mwenye
Eh bwana, hii shughuli inaishia hapa.
Mpira siku zote sio wadui, umeona bwana. Simba ni mtani wangu, sijakataa, umeona. Kwa hiyo kuja tukio kama hili hapa kuja kumwangalia mtani wangu, sio maana kwamba na mimi eti nimeikataa klabu yangu kuja kumwangalia huyo hapa, hapana. Mimi nabaki na mapenzi yangu ya klabu ya Yanga, huyu nakuja kumwangalia kama mtani wangu, umeona. Sawa, nimekuja hapa amenipiga vijembe, sijakataa, umeona. Ila naliangalia tamasha lao, tukitoka hapa taenda kuchambua na wenzangu huko.
Kwani leo tamasha leo lilidoda?
Tamasha yetu Huwezi ukasema lilidoda na Sawa, alikujaa.
La wananchi lilidoda? Alikujaa shehe.
Umesikia? Alikuja kwa sababu Hawa kiingilio chao na 5,000.
Sababu gani?
Unaona bwana, sisi kiingilio chetu kilikuwa ni kikubwa na kulingana na kipato cha raia wa Tanzania. 10,000 ni kiingilio kikubwa.
Kwa kosa 10,000 ilikuwa kosa.
Ilikuwa ni kukosa eh. Mimi nilienda kwa mimi.
Sawa, tunazungumza kwa jumla kwamba tamasha likujaa.
Kwa jumla, sawa,
Wao wamesema sababu mojawapo ni kwamba kiingilio kilikuwa kikubwa, si ndivyo?
Kilikuwa kikubwa eh.
Lakini cha pili kilichokwamisha tamasha nini mpaka mkawa watu wako wengi?
Kilichokwamisha mpaka mkoa watu hawakuwa wengi.
Ukiacha kiingilio.
Naweza kusema ni kiingilio tu. Kuacha kiingilio huwezi ukanani, kwa sababu hata baada ya mpira kuanza walifungulia mageti pale. Watu waliingia wengi tu, majukwaa kidogo tu yamepwaya. So sasa huwezi ukasema kwamba kwa nini watu hawakujaa, na ule uwanja ni mkubwa, inaingiza watu 60,000 she. Watu 60,000 kwa Tanzania ni wengi. Umeona bwana? Sasa huwezi ukasema eti kwa nini hujajaza kwa sababu kiingilio eti kikubwa au hivi na hivi. Umeona bwana?
Sasa wao wanasema kwamba kibegi kimeharibu shughuli yenu. Yaani kibegi kimoja tu kilivanda mlima Kilimanjaro, huku shughuli ikawa kushinai kabisa.
Nikuulize kitu
Niulize kitu kimoja.
Kibegi kimeharibu shughuli yetu.
Ya Simba ya Yanga kimeharibu.
Yanga sawa. Nakuuliza wewe, kibegi kile kimeleta nini?
Kwa nani sasa?
Kwa wewe hapo
Sasa wiki nzima si story kama kibegi hadi nyinyi mkaanza kuimba wimbo huo huo na nyinyi mkacheza ngoma ya Simba.
Umesikia?
Nakusikia.
Kile kibegi kilikuja kwa ajili ya kuharibu shughuli yetu.
Na kimefanikiwa.
Kimefanikiwa naweza nikasema.
Haya, Miquissone na mwaka tangaza siku ile ile watu wakaona sio kweli. Kwa nini niende kwa Mkapa nisimwangalie Miquissone kwenye peji za Simba?
Miquissone?
Katangazwa siku ile ile. Mambo yakaonekana kwa magumu, mkoona twendi.
Hapana, sio kwangu mimi.
Kwa wenzio.
Labda kwa wenzangu, ila kwa mimi niliona kawaida tu kwa sababu kipindi kile Miquissone yupo, mimi Yanga yangu ilikuwa za furaha tofauti na msimu huu, umeona? Msimu huu mimi niko full. Kwa hiyo siwezi nikamwogopa Miquissone eti kwa sababu kaja. Umeona? Nitamuona msimu huu akifanya na vitu msimu huu nitapata cha kuongea na cha kumsifia.
Sasa kuna maneno yanazungumzwa kwamba kuondoka kwa Mayele wananchi mmepunguza kujiamini baada ya Mayele kuondoka. Unafikiri Yanga yako bila Mayele msimu huu unampa klabu bingwa na mwaka huu hakuna kwenda shirikisho. Ukipiga klabu bingwa unarudi nyumbani.
Najua. Yanga yangu bila Mayele siwezi nikateteleka kwa sababu klabu ni kubwa kuliko mchezaji, unaona bwana. Kabla ya Mayele alikuwepo wengine pale. Umeona bwana. Kwa hiyo kuondoka Mayele sawa itatupain kwenye moyo, umeona? Ila sio kwamba kutuumiza kabisa kwamba hatutofika tulipokuwa tunatarajia. Unaona? Mayele kaondoka sawa, tumemshukuru kwa alichotufanyia. Umeona? Na tunamwombea heri huko anapoenda. Kaiacha klabu yetu, tumemleta mwingine, huyo naye tutamuona.
Konki Master amekuja.
Konki Master. Umeona? Tutamuona na yeye. Kama anaweza akatufanyia kile alichotufanyia Mayele, sifa zitarudi na yeye kama Mayele. Kama hatoweza tutaendelea kumkumbuka Mayele.
Bwana afisa habari wa Simba anasema hapo nyinyi kila msimu mnamsajili Chama nyinyi, lakini anacheza Simba.
Hizo ni kelele za watu. Ila klabuni
Yanga na Chama, Yanga na Chama.
Ushawahi kumsikia Ally Kamwe anakuambia Chama anakuja Yanga?
Injinia mwenyewe ameshazungumza.
Injinia
Mchezaji wa kariba ya Chama, kariba ya Chama, kwa nini usiwe naye?
Mkubwa, umeona?
Maana mnamsajili kila msimu.
Anakuambiaje? Chama ni mchezaji mkubwa. Kuhusisha na vilabu vingine kama mimi ni kawaida, umeona? Unaweza kumuhusisha sawa. Anakuja Yanga, mimi sikatai na mimi napenda sana Chama aje Yanga. Yule ni mchezaji mzuri.
Unamhitaji?
Namhitaji leo kesho.
Leo kesho. Ahmed Ally anasema bwana wamewaibieni ngoma.
Fabrice Ngoma.
Airport wamemchukua. Kweli?
Yanga haikuwahi kuhusishwa na Fabrice Ngoma. Umeona bwana? Kwani nikuulize, wakati Fabrice Ngoma anatua airport alikuwa anaenda Yanga au?
Taarifa zilikuwa zinaonyesha kama anakwenda Yanga.
Teknolojia imeendelea. Huwezi ukamsajili mtu kurupu kurupu eti katoka kwao unakuja kumsajili airport, wewe utakuwa huna akili timamu. Umeona?
Sasa nani ana akili timamu hapa?
Ni Aziz Ki, kwani kasajiliwa wapi? Si kwao? Huku Simba walikuwa hawajamuona. Si wamemuona? Sasa utaniambiaje eti mimi wamekuja kunipokonya tonge mdomoni?
Ngoja.
Kuja pale airport.
Niumbishe. Bwana Fabrice Ngoma mwenyewe ndo huyu hapa. Ngoja nimrudie tumuulize. Mbona tu vipi?
Poa, mambo vipi?
Majina yako kamili kuchula mshahara?
Kwa majina naitwa Rashidi au Rashidi ukipenda niite mzee wa flagi. Flagi za logo ya Simba.